Maana si shida zetu wala nini, ndio kwanza tunatokea huku Green City ambapo tupo ukweni. Fayvanny tayari yupo na mama mkwe na kila kitu kinaenda sawa tu. Kwenye jumbe za baadhi ya Watanzania wamezungumza mengi sana of course, na leo mimi nikutoa wasiwasi tu, moja kati ya jambo ambalo utalisikiliza vizuri kupitia hapa Chamber basi ni pamoja na maoni ya Watanzania wengine wanachokizungumza juu ya hii video ambayo Rayvanny ameipost kupitia Instagram account yake, wengine wakishauri pia nyumbani hapa kwa kina Rayvanny kunaonekana kama loko kweli, tofauti na maisha ambayo Ray anayaishi, wakimshauri pia kwamba bro, just kumbuka hata kurekebisha hapo maskani, mbona kinyonge sana. E bana, Paula hakupata hii nafasi, of course hakupata hii bahati ya kuja huku bana. Kwenye hii video clip ambayo ameiposti ni Rayvanny mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, yupo mkewe ambaye ni Fayvanny, si tunamuita hivyo mke bwana, lakini pia yupo na mama mkwe ambaye ni mamake na Rayvanny, mama ambaye huwa haonekani kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Of course ni mama wa dini sana, hapendi kabisa hizi mitikasi za kibongo flava, bongo flava, wengi tunalifahamu hilo. Na story ya huyu mama pamoja na Ray, I think kama nimewahi kuielezea hapa hapa Instagram namna ambavyo wafagili hizi mambo, kwa sababu umeshuhudia pia mara kadhaa hata Ray akienda Green City Mbeya amekuwa hakutani na mamake sometime. Kuna time walienda, ilikuwa siku ya Jumapili, Wasafi alikuwa pale, lakini mama alikuwa zake church. Yani hawezi kujali eti umekuja na wageni kiasi gani, lazima ataenda zake kanisani bana. Hafagili kabisa hizi mitikasi, ndio maana hamumuone kwenye mitandao ya kijamii. Hata ukitazama kwenye hii video ni kama anakwepa hivi kamera ya Ray, hataki kuwa karibu kabisa na hizi video, ila ndo hivyo tena, kama mama inabidi atulie. Mama yake Ray anampenda sana Fayma. Hii ndio taarifa ambayo tupo nayo, na ndio maana Fayvanny amekuwa anaenda sana Mbeya. Hata kipindi ambacho Ray alikuwa na kakake walipata nafasi pia kumuona akiwa amekwenda pale. Sasa hivi tunaambiwa ni katika harakati za maandalizi ya wawili hawa kuoana. Me and you tunasubiri hili kwa hamu. Kwenye hii video chini pale Nandy ameposti ama amecomment. Kama unavyofahamu, Nandy amekuwa akishabikia sana ile penzi na kuhitaji ama akiomba nafasi ya yeye na Billnass kuwa wasimamizi wa harusi ya Ray pamoja na Fayvanny. Nandy ameandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo: nyeupe au nyekundu? Hebu nipe jibu, chapu fundi asicheleweshe. Fayvanny anamwambia Fayvanny, nipe rangi ya sare, kwa maana anahitaji kujua ni sare gani ambayo rangi ambayo anatakiwa kuishona. Fayvanny amekuja kumjibu, anamwambia itakuwa nyekundu tu hapo. Mapesa Mali anasema na kule kwa Totobadi Mario aende na sare, mambo ni pambe, mashemshem wa Nandy wako moto. Da, hatari sana. Hurumieni anasema nyeupe, sema we unaona kuna muoaji hapa kweli? Da, noma sana bwana. Anasema hakuna muoaji bwana. Kwa hiyo mambo ya kuuliza sare wewe ni kama unajicholesha tu Nandy au vipi bwana? So huyu bwana anaitwa Makorokocho anasema Wajakyusa wote tumechagua Fayma kama wifi, mimi kama tutufye sitaki kupingwa. Haya bwana. Malaika anasema ila we muongo jamani, we dawa yako ni kurogwa tu, utulie, una tantalila nyingi sana. Anamwambia Rayvanny kwamba jamaa hatulii. Bekech anasema ila Ray, kama unampenda huyu dada usimtende tena na kumpray na wanawake different hadharani, cheating it hurts. Huyu anasema wow and not your choice. Rayvanny amekuja kumjibu anasema sasa mama mkwe angemjuaje? Maana yake alianza kuwa my choice. Huyu anaitwa MC Dani anasema Rayvanny rekebisha kwenu huyo mama, hiyo sio sehemu ya kukaa, mnavimba sana mjini na kumwaga mahela. Du. Shufishei anasema sasa itakuwaje bebeze? Sawa bana, kuna ujumbe hapa. Huyu anasema acknowledge correction, anasema ukweni pabaya lo, yani kutwa kuchora tattoo ya huyo mke wako, hiyo pesa si ungebadilisha hata rangi na huo mlango wenu. Janaida anasema mimi mapenzi sio ya kuyaamini kabisa, nawakumbusha ndugu zangu. Anajaribu kumwambia pia Fayvanny kwa sababu wengi tunakumbuka bana maisha ambayo Fei ameyapitia na bwana Rayvanny. Kuna time bana amelia sana. So anajaribu kumwambia pia Fei kwamba love si vitu vya kuviendekeza kabisa bana, hivi vitu waga vinageuza. Stylish the Beauty anasema Mrs. Chui Fayvanny bwana unaye na unatamba naye Rayvanny. Queen Gladys, baby caption zimezidi au hasira za Paula kumuona na Mario kule. Mrs. Saladi anasema familia zenu na maisha yenu ni tofauti kabisa, wasanii mnaboa da. Amrei anasema unaweza kuhara damu.
Kwa pressure ambazo Rayvanny anamletea Paula. Lei Munga anasema Juma naye kesho atamposti Pau akiwa na Mario wake, tena akiwa ameenda kwa mama mkwe wake. Anasema anavyosikia raha kama ndo mimi Fayvanny vile. Cox da anasema da, mapenzi yana nguvu sana. Kuna watu wakiachana msiwe mnawaingilia. Ona sasa yupo kwa mama mkwe. Lo. Jamaa, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. So Green City kila kitu kinaendelea kutokea huko na maisha mengine pia yanaendelea. Una lipi la kutushauri sasa hivi? Andika maoni yako kupitia Hot Chamber Press kwa comment sasa hivi.